Mambo vipi? Karibu kwenye Fashion Fact kupitia YouTube channel yetu ambayo @CloudsMedia. Nafasi yako ya kuweza kupata info zote zinazoendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion ndio hii hapa. Na siku ya leo nitatoa list ya watu mashuhuri ambao kwa namna moja au nyingine naweza kusema fashion kama imewapita hivi. Yaani kuna muda wanakuja, alafu kuna muda wanakata, inakuja na kata, inakuja na kata. So nitatoa list ya watu hao na namna gani ya kufanya ili waweze kuwa sawa kwenye ulimwengu wa fashion. Apart from that pia nitasema kuhusiana na don't do it. Unajua leo inahusu akina nani? Cha kufanya ni wewe kuendelea kubaki na mimi. Mimi naitwa Anderson Dixon. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni @CloudsMedia. Karibu. As I told you before kwamba leo nitatoa list ya watu mashuhuri ambao kwa namna moja au nyingine nadhani au tumeona kwenye upande wa fashion ya kwamba kuna vitu vinawapita kidogo, especially kwenye mionekano yao. Na moja kati ya vijana ambao baada ya kutoka kwenye Big Brother alikuwa na nafasi kubwa sana na watu wengi walikuwa wanamzungumzia ni kutokana na muonekano wake. Yaani alikuwa na muonekano mzuri na mpaka leo bado anao, na alikuwa anavaa anapendeza. Lakini over suddenly tu sijui kitu gani kikatokea kati yake na ghafla nikaona yeye kaamua kuagana na mwili wake. Yaani kutoka kwa Idris ambaye tumemtambua, Idris ambaye mara nyingi huwa anavaa vitu vizuri na anaenda anavaa nguo kutokana na occasion, kuja kwa Idris ambaye sasa hivi kidogo kalegea kwenye fashion. Before watu wengi walikuwa wanamwangalia especially vijana kwamba huyu jamaa anavaa sana, lakini ghafla tu nadhani baada ya mtonyo kuisha akaona ngoja focus sana kwenye kutafuta pesa na badala yake achane na kuangalia muonekano wake. Idris Sultani, kwa mtu ambaye unamfuatilia kwenye Instagram account yake, utagundua ya kwamba nguo ambazo alinunua miaka ya nyuma ndo zile zile ambazo mpaka leo anazivaa, na ni jambo zuri kabisa la kujua ya kwamba Idris by that time alikuwa ananunua nguo OG ambazo mpaka leo hazijaisha na ndio maana anazivaa kila siku. Idris, nadhani wakati wako sasa hivi wa kuamka na kuanza kurudi kule ulipokuwa mwanzoni, yani kurudi kwenye A game yako ya fashion, kwa sababu naona umezembea, alafu vijana kama wanataka kukupiku hivyo, so usikubali kiti chako kikaliwe kwenye fashion. Moja kati ya waigizaji wazuri ambaye alitamba sana kutokana na machozi yake, na mwanzoni alianza kwenye kuigiza kama chizi na baadaye watu wakaona huyu dada huyu mbona anafanya vizuri sana, kisha akaingia kuigiza kama dada ambaye analia sana. Then sasa hivi kama una movie yako na unahitaji mtu wa kuchamba, basi hutaacha kumtaja Riyama Ally. Huyu ni moja kati ya mwanadada ambaye ni mwigizaji mzuri na Tanzania tunajivunia juu ya uigizaji wake. Na when it comes to fashion, bwana Riyama Ally, acha niseme kitu kimoja. Unapaka makeup nzuri sana, unatengeneza nywele vizuri sana. Yaani katika hivyo vitu hakuna doubtation kabisa. Yaani wewe ni moja kati ya watu ambao huwaga sina wasiwasi when it comes to makeup and when it comes to nywele. Lakini inapokuja kwenye swala lazima la outfit, mara nyingi huwa unaniangusha na sijajua shida ni nini. Yaani kuna changamoto kidogo. So Riyama, please naomba ukutane na sisi Team Fashion ama nini, tutakusaidia pia. Kumbuka Lilian yupo na boss pie yake, ongea naye, huenda na wewe ukaja na muonekano wa kitofauti kuliko huu ambao tunauona mara nyingi, na kiukweli hautupi sisi wala hatufanyi tuwe excited. Moja kati ya waigizaji ambao Bongo Movie wamebarikiwa ni Chuchu Hans. Huyu dada ana body kali sana na ukimuona huwezi kuhisi kabisa kama ana watoto. Na tayari alishawahi kushiriki mashindano ya urembo na vile vile alishawahi kuwa mwandaji wa mashindano ya urembo, nazungumzia Miss Tanga mwaka jana kama sijakosea. Lakini Chuchu Hans sasa hivi ana saloni yake and we all know that. Kikubwa ambacho mimi nataka nikizungumze kwa Chuchu Hans kwanza ni kuhusiana na muonekano wake. Mara nyingi kiukweli ukikutana naye unaweza kusema huyu dada ni nini kimempata? Maana wenyewe wanakuambia upele unamkuta sona kucha. Yeye ni moja kati ya mwanadada ambaye ana body kali sana, lakini when it comes to kuvaa kiukweli, big no. Sijui unakwama wapi Chuchu, mara moja moja huwa unajitahidi. Nadhani inabidi uchukulie hili swala serious na kuangalia ni namna gani ambavyo unaweza ukatoka kwenye ulimwengu wa kuingia darasa C kutokana na kutokujua kwako kuvaa na kuhakikisha unaingia darasa B au ikiwezekana hata A. Mbona Irene Uwoya ameweza, wewe kwa nini ushindwe? Flora Mvungi, yes, anatokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie, na apart from that Flora Mvungi alishawahi kuwa Miss, alishawahi kushiriki mashindano ya Miss, yes, na kweli tuliona amepambana sana, lakini sasa hivi amekuwa akiendelea kufanya shughuli zake za movie, lakini nje ya hapo yeye pia ni mtangazaji, tunaweza kusema mtu wa media. Lakini kwa Flora Mvungi sijui shida iko wapi, kwa sababu unaweza kukutana naye akawa amefanya makeup nzuri sana lakini nywele zikawa mbaya. Unaweza pia ukakutana naye amevaa gauni nzuri sana lakini makeup ikawa mbaya. Hajawahi kupatia hata siku moja. Sijui shida inakuja ni wapi. I think inabidi utuone, na mara kadhaa tumekuwa tukimtaja kwenye kipindi cha Storm kwamba Flora Mvungi inabidi atafute mtu wa kumstyle kwa sababu tumechoka kuona mistakes, error zake ambazo amekuwa akizifanya mara nyingi when it comes to mavazi yake. Yaani kuna wakati unamwona kabisa anakuja kwenye red carpet lakini kitu alichokivaa kwenye red carpet kiukweli hukielewi. Na kuna wakati unaweza kumuona tu umekutana naye let's say labda hata kwenye mall, kitu alichokivaa kwenye mall ukatamani hata ndo angekivaa kwenye red carpet. So please Flora Mvungi, hakikisha sawa, tunajua una majukumu kama mama ya kulea watoto wako, lakini hakikisha muonekano wako pia kinakuwa kitu cha kwanza. So please make sure unaweka muonekano wako vizuri, especially kwenye nguo, nywele pamoja na makeup, kwa sababu haujawahi kupatia hivi vitu vyote vikakaa perfect. Kwa Johari sijajua shida ni nini. Huenda labda picha anazopiga zikawa hazina quality nzuri sana, au huenda pia hata mavazi yake wakati mwingine tusiwe tunayaelewa. Johari, please, naomba ulifanyie kazi hili swala, especially kwenye muonekano wako, kuhakikisha unavaa vizuri according to your body. Apart from that, pia hakikisha picha unazopiga pia zinakuwa kali, yani picha zile ambazo haziwi zimeshake shake, kwa sababu tunapata wakati mgumu kukujudge. Nguo zako na picha zako kiukweli vinalandana. Tunaomba sasa uachane na kupiga picha za namna ile, na pia uachane na kuvaa mavazi ya namna ile. Uanze sasa kuvaa as a movie icon, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao umewa-inspire vijana wengi sana, especially wakina dada, kuonyesha vipaji vyao apart from kuigiza, lakini kuhakikisha pia wanaweza hata kama producer wazuri kama ambavyo wewe ulikuwa uko before. Moja kati ya mastaa wa Bongo Movie ambao wao siku zote huwa wanajiproud kwamba wao bado wadogo ni nini, ni Hemed PhD. Ni kweli bado unaendelea kupambana na ujana na vitu kama vile, lakini hakikisha kwenye muonekano wako ndio kinakuwa kitu cha kwanza. Sawa, tumezoea kukuona umevaa makoti na t-shirt au makoti na mashati, ila I think huu muonekano wako tumeuchoka, kwa sababu ni muonekano ambao unao kwa muda mrefu, ni zaidi ya miaka 10 sasa. Hemed, umekuwa ukivaa mashati na makoti au t-shirt na makoti. Kiukweli we are tired of this muonekano. Kwa hiyo sasa hivi tunaomba uje kwa namna nyingine ya tofauti, na hakikisha pia unapokuja kwa namna ya tofauti iwe ni namna nzuri. So please, hizo makoti yako pamoja na mashati na matshirt yapumzishe kwa sasa, na kisha uje na muonekano mpya. Tulielewa mwanzoni wakati tunapaka ule wanja wako mnene na vitu kama hivyo, tulikuwa tunakuelewa ni moja kati ya namna au njia yako ambayo uliamua kutafuta ugali wako kupitia namna ile, lakini kwa sasa hivi tunakuwa hatukuelewi. Sawa, ulivyokuja baadaye kutoa yale ma makeup yako na kuwa Ebitoke huyu ambaye tumemzoea kumuona, tulivutiwa sana na wewe, lakini sijui ni kitu gani kimetokea hapa katikati, nguo zako hazina ushirikiano na mwili wako. So please hakikisha unapotaka kuvaa nguo hiyo inaendana kidogo na mwili wako. Ebitoke, sawa, unatuchekesha, lakini when it comes to mavazi kiukweli unatukera. So hakikisha unavaa vizuri. Hiyo ni list ya baadhi ya watu mashughuli ambao kwa namna moja au nyingine tumeona kidogo wanakwenda mrama when it comes to fashion. Yes. Na kikubwa ambacho tunataka tuambie sasa hivi cha kufanya, kama wewe unaamua kuvaa suti, basi hakikisha unavaa suti ambayo inakutosha vizuri kabisa, na pia hakikisha una invest kwenye saa, yaani hakikisha saa yako inakuwa kali kwa sababu pia itakupa a statement fulani hivi. Ukiachana na hapo, pia hakikisha una invest kwenye viatu, tafuta viatu vizuri na vikali ambavyo unaweza ukavivaa na kila mtu akasema yes, kwa sababu tushashuhudia baadhi ya mastaa ambao wanatoka wamevaa viatu vyao, lakini katikati ya shughuli viatu vimeharibika. So please, kwa wewe ambaye unaniangalia sasa hivi na ulikuwepo kwenye list, hata ambao hamko kwenye list, hata wewe pia ambaye sio mtu mashughuli, basi hakikisha pia una invest kwenye viatu. Lakini ukitoka kwenye hapo pia hakikisha pia unavaa jeans nzuri na safi, yani wewe vaa jeans mpaka jeans iseme kweli mimi niko kwenye mwili wa Anderson. Pia kwa wapenda accessories, hakikisha huvai accessories nyingi mpaka ukakera, kwa sababu mwisho wa siku unataka kuvaa accessories mpaka uonekane kule. No please. So hakikisha unavaa accessories ambazo size tu ya kati na zikawa fresh kinoma noma. Pia kwa wale ambao wanapenda mashati, basi hakikisha una invest kwenye mashati classic, yani mashati ambayo mtu akiona aseme kweli huyu ni Hemedi amepita au huyu ni Idris Sultani amepita. Lakini ukiachana na hapo, pia hakikisha una dress for the setting, yani hakikisha unaenda na location maalum unayoenda kimavazi. Kama unaenda mall, basi hakikisha unavaa kimall mall. Kama unaenda out, hakikisha unavaa kutokana na mazingira ambayo unaenda husika, lakini sio unatuchanganyia nguo. Na hili tatizo nalo sana Mwanaheri kutoka Bongo Movie. Mwanaheri, unapania sana, unajua kuvaa sema unapania sana. So please hakikisha na wewe pia unapotaka kutoka uangalie unaenda wapi, kisha ndio ujue unatakiwa kuvaa nini. Wakati wa don't do it sasa, yes, najua utakuwa unakubaliana na mimi kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wao mara zote huwa wanahakikisha nguo yao ya ndani huwa wanavaa jersey. Yes, we all know jerseys, kaptula za jerseys. Mara nyingi vijana huwa tunapenda sana kuvaa, ndo tunafanyaga nguo yetu ya ndani. Na nataka tu nikwambie ya kwamba uhakikishe vitu vifuatavyo pindi unapotaka kuvaa jersey yako. Unapotaka kuvaa jersey, kwanza hakikisha ni safi, kwa sababu jersey iko na kitambaa kilaini, si ndivyo? Kama ni kitambaa laini, mara nyingi tunakuwa tuko kwenye misele ya hapa na pale, hivyo jasho linapotoka ndani ya mwili wako inaenda kuchuana na jezi, kwa sababu jezi ni kama nylon. Kwa hiyo unakuta Kuingiza majimaji au kupenyesha majimaji inakuwa ni kazi sana, hivyo inaanza kutengeneza harufu ya mgandano ambayo mara nyingi huwa inakera sana. Kwa hiyo ambayo unavaa jezi, kama nguo yako ya ndani ndio unaifanya boxer yako, basi hakikisha jezi yako inakuwa safi. Na sharti la jezi pia, unapovaa jezi hakikisha haizidi masaa 6, kwa sababu ikizidi masaa hayo kiukweli huwa inaleta changamoto sana, especially kwa sisi ambao tunakuwa karibu yako. So please, kwa hiyo kijana ambaye unavaa jezi hakikisha jezi yako inakuwa ni safi, kaptula ya jezi inamaanisha hakikisha inakuwa safi, na pia uwe unavaa sio masaa 10, masaa mangapi, no, masaa yako 5 unavua unavaa nyingine. Kama unaona unashindwa, basi hakikisha unanunua tu cotton boxer yako na maisha mengine yakaendelea. I hope umejifunza vitu vingi sana kuhusiana na fashion and lifestyle kupitia Fashion Facts, na izungumzia YouTube channel yetu ambayo ni @CLOUDSMEDIA. Asante za kutosha kwa GSM Home waliopo hapa Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere kuhakikisha location yangu inakuwa ya kizazi kinoma noma as you can see. Kwa hiyo mwanadada, mwanakaka ambaye unatafuta vitu kwa ajili ya nyumbani kwako, basi pita hapa Mikocheni GSM Home na uweze kupata vile vitu ambavyo unavitaka kwenye nyumba yako. Pia asante za kutosha kwa designer ambaye amehakikisha outfit yangu inakuwa fresh kinoma noma. Huyu namzungumzia Pizzo_nation_designer. Mfollow kupita page yake ili na wewe uwe mwingine au uwe moja kati ya watu ambaye watapata bahati ya kublessiwa nguo kali kutoka kwake. Yani wewe ambaye unataka kutengeneza suti, unataka kutengeneza nguo aina yoyote, wacheke hao, na anatengeneza nguo za kike na kiume. Pia asante za kutosha kwa director wangu hapa namzungumzia Fadhili aka Black Mamba ambaye anahakikisha kila kitu kinakuwa under control. Mimi na wewe tutakutana wakati mwingine, same place.